Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Machi 7, 2024. Umeamka freshi. Pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo. Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Hii ni meza ya magazeti. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii uweze kuona peji zote za magazeti kupitia Instagram, Facebook na TikTok. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Leo niko na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Machi 7, 2024, niko na gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo, lakini pia niko na gazeti Habari Leo upande wa nyuma ukurasa wa burudani na michezo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani siku hii ya leo linasema kichwa cha habari kikubwa, sakata la Dube, ikisema Dube imeisha hiyo, Dube imeisha hiyo. Agoma kurudi Azam FC, adaiwa kurudisha kila kitu. Agoma kurudi Azam FC, adaiwa kurudisha kila kitu. Undani wa habari hiyo ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti tutakupatia undani wa habari kamili. Lakini upande wa Simba jana tunafahamu wameweza kuchabangwa na Prisons hawa wajelajela, kwata limepigika, wakisema kwamba Mbangula amtibulia Benchikha, Mbangula amtibulia Benchikha, Prisons yazidi ujanja Simba, Prisons yazidi ujanja Simba, Mashujaa freshi, Mashujaa freshi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo, na tunaona jana Tanzania Prisons wakiwaadhibu Simba bao 2-1, Mbangula akitia kamba mbili, kamba moja ya Simba akiweka Fabrice Luamba Ngoma. Mbali na hapo pia upande wa Young Africans linasema kocha anika faili la Maxi, kocha anika faili la Maxi. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hiyo. Faili la Maxi kivipi? Karia bado nipo sana TFF. Karia anasema kwamba bado nipo sana TFF. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hiyo. Lakini pia upande wa habari za kimataifa linasema mmemsikia Arsenal inabeba, mmesikia Arsenal inabeba. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie uondo wa kimataifa zaidi. Lakini pia tunaona hapo Alonso Bayern kitu kinapikwa, Alonso Bayern kitu kinapikwa, hadithi ya penzi la usaliti pia inapatikana. Na pia tunaona hapo leo kupitia Europa tunawaona Liverpool leo wanacheza, wakiwa leo wanacheza na Sparta Prague, wakiwa wanacheza na Sparta Prague na wao wakiwa nyumbani ni saa 2:45 usiku Epet Arena. Hilo ni gazeti Mwanaspoti siku ya leo tukiwa tunatamatisha hivyo. Kunako gazeti Nipashe leo, Nipashe bwana, Machi 7, 2024. Kichwa cha habari kikubwa sana kutoka kwa wanalunyasi Simba Sports Club, wakiwa wanasema kwamba Simba yapigishwa kwata Morogoro, Simba yapigishwa kwata Morogoro, ni kutoka kwa Tanzania Prisons baada ya kukubali kichapo katika, ni kutoka kwa Tanzania Prisons baada ya kichapo katika. Hiyo ni habari ambayo inapatikana nyuma ya gazeti Nipashe leo. Kamata nakala kamili ya Nipashe ujipatie undani wa habari hiyo. GAMONDI ligi kuu silaha tosha kwa robo fainali CAF. GAMONDI ligi kuu silaha tosha kwa robo fainali CAF. Kamata nakala ya gazeti Nipashe ujipatie undani wa habari hiyo. Haaland adokeza kuondoka City. Haaland adokeza kuondoka City. Oho, imekuwaje tena Man City? Kamata nakala ya gazeti Nipashe ujipatie undani wa habari hiyo. Ukurasa wa 21 una undani wa habari hiyo. Tukimalizana na Nipashe, gazeti Habari Leo, kunani Habari Leo leo? Habari Leo linasema kwamba Simba chali, Simba chali. Tunaona hapo habari, picha ikiwa inajieleza kabisa, Mzamiru Yassin akikabiliana hapo na mchezaji wa Tanzania Prisons. Yanga yajipanga kushinda mechi 4. Yanga yajipanga kushinda mechi 4. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo jipatie undani wa habari hiyo. Mangungu, Simba haijauzwa. Mangungu asema kwamba Simba haijauzwa. Kwa nini Mangungu amejibu hivi? Ni kuhusu ile interview au mahojiano aliyofanya rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji, au ni vipi? Kamata nakala ya gazeti Habari Leo ujipatie undani zaidi. Habari Leo juu kabisa kule linaandikwa kwamba BNT kuendeleza michezo nchini. BNT kuendeleza michezo nchini. Azam ya kwea kileleni. Azam ya kwea kileleni. Habari Leo ndivyo ambavyo tunatamatisha siku hii ya leo. Leo nilikuwa na gazeti Nipashe, gazeti Mwanaspoti na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tumepost hayo magazeti yote, utaona vichwa vya habari kiundani pia. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Shule ina mandhari nzuri tulivu, ina mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Interview tayari zimeanza pale shuleni kila siku, kasoro siku ya Jumapili. Tuna hiyo kila siku ni kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa ambao wanamwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake vizuri kwa 100%, kwani sifa bora ya shule hii katika masomo ya michepuo wanayotoa sayansi, biashara na sanaa, wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 kila mwaka wanapata matokeo mazuri, yani alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Mbali na kutoa masomo hayo, pia wanatoa masomo ya ziada. Ndio nyumbani kwake Sullivan Provost Boys Secondary School. Somo la kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, karate pamoja na michezo mbalimbali wanafundisha pale shuleni. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.